Duku News, kipindi bora Afrika Mashariki na Kati, kile kinachodukunyua zile taarifa ambazo zifahamu na sisi kuzisababisha kuzitoa huku na kuzileta Kihunda Media ili uweze kuzipata na kuzifahamu. Leo nikiwa katika area hii ya kijiji cha Kibamba, wilaya ya Mkuranga, hapa katika eneo la jengo la zahanati hapa, na nimekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Kibamba. Na yeye amekubali kushare na sisi ili kuweza kuona Chama cha Mapinduzi kinafanya nini, na yeye nadhani anaweza akatuambia kwa yale ambaye anayafahamu. Kiongozi, habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Mimi nashukuru. Leo kuna hafla hapa na nimesikia kuwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa naibu waziri wa uvuvi na mifugo atakuwepo hapa kwa maana ya ziara kuja kutembelea eneo hili la zahanati ya Kibamba. Wewe kama mwenyekiti wa chama na una mamlaka ya kuwa mnatoa viongozi kwa maana ya kuja kuwatetea wananchi, unaonaje kasi ya viongozi wako ambao umewatoa katika kijiji chako na mpaka sasa hivi katika harakati zao za kuwatendea kile ambacho wanahitaji wananchi?
Kiukweli kabisa, kwanza niwashukuru, pia niwapongeze viongozi hawa wa serikali kwa kuleta kwanza ushirikiano kati ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Kikubwa hususani yale majukumu ambaye yanatoa Chama cha Mapinduzi ili kuwafikia viongozi wa serikali ili kutengeneza usimamiaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yakiwa yako sawa sawa.
Miongoni mwa majambo ambayo wameadhimia ama kuyafanya viongozi ambao wamewatoa kupitia mikono yako ni uendelezaji wa majambo kama haya ya kijamii. Tumeona leo kuna zahanati hapa na ndio ambayo inakuja kuangaliwa ama kutembelewa na Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo hili la Mkuranga. Ukiachana na hii zahanati, jambo gani jingine ambalo viongozi hao wameyafanya katika kijiji chako?
Viongozi hawa wa serikali, jambo lingine ambayo waliolitekeleza ni ununuzi wa eneo kubwa tu lenye uwezo wa hekari zaidi ya 7 la ujenzi wa shule ya sekondari. Lakini pia sio hapo tu, waliweza kujenga chumba kimoja, ofisi ya walimu na chumba kimoja cha madarasa na ofisi ya walimu ndani ya shule ya msingi ya kijiji cha Kibamba. Hilo pia viongozi hao wa serikali walitekeleza.
Changamoto ziko nyingi katika kijiji. Ukiachana na hayo ambayo yamefanywa, hususan swala la maji, masuala ya umeme kwa maana ya jamii ili iweze kunufaika na vitu kama hivyo. Labda wewe kama kiongozi wa tawi la Kibamba, mwenyekiti wake wa chama, unazungumziaje kuhusiana na hilo? Au una tamko gani kwa viongozi hao kwa kuweza kuwaeleza ili kuyafikia hayo matatizo ambayo yanawasibu wana kijiji cha Kibamba?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kubwa sana tuna uhaba mkubwa wa maji. Lakini hususani kwa hiki kipindi tunachoendea, mfano leo mheshimiwa mbunge anafika ndani ya kijiji chetu hiki cha Kibamba, ndani ya jengo letu hili la zahanati ya kijiji cha Kibamba. Lakini lengo lake kubwa kuja kukagua maendeleo ya hususani ya jengo letu hili la zahanati. Lakini kubwa tuna mapungufu. Changamoto kubwa ni hiyo ya maji. Hii zahanati hatuna maji kabisa. Kwa hiyo kama atanisikia mheshimiwa mbunge, Kibamba kilio chetu kikubwa cha wananchi ni ukosefu wa maji, hilo moja. Lakini mbili, pia hata miundo ya barabara haijakaa vizuri, kwa sababu kama kunakuwa na uwezekano na hichi kilio kama mheshimiwa anakuwa anakisikia, basi hususani tungepata angalau hata barabara yenye kupitika kwa wakati wote, lakini hususani angalau hata ya kuwekwa wanasema kokoto.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Na la mwisho, unazungumziaje ama unatoa wito gani kwa serikali hususan kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan? Neno lako la mwisho kama mwenyekiti wa tawi la Kibamba Chama cha Mapinduzi CCM.
Na asante ndugu mtangazaji. Kwanza kubwa natoa shukrani za dhati kabisa Kupitia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, lakini pia na Mheshimiwa diwani na hususan na viongozi wote wa chama na serikali kwa kutoa sapoti kubwa kabisa ndani ya kijiji chetu cha Kibamba ili kuona miradi ya serikali inatekelezwa na inasimamiwa kiufasaha zaidi. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa viongozi wangu hao.
Asante, nikushukuru sana kiongozi. Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika tawi hili la Kibamba, anaitwa Mheshimiwa Ali Mongo. Na mimi nilizungumza hapa naitwa Masanda Street Classic Emergency Material, nikiripotisha kutoka katika kijiji hiki cha Kibamba, wilaya ya Mkuranga, Pwani huku. Asante, niwashukuru.